Tanzania ameshiriki michuano hii mara mbili, hii ni ya tatu. Alishiriki mwaka 2009, tunakumbuka matokeo mazuri ambayo aliyapata dhidi ya Ivory Coast katika mchezo wa pili. Kumbukumbu zitakuwa sawa na goli la Mrisho Ngassa, ndio matokeo pekee mazuri aliyopata katika toleo la mwaka 2009. Akaja mwaka 2021 pale Cameroon, akachukua matokeo ambayo aliyapata kule Ivory Coast, akashinda pia mchezo mmoja, alimfunga Namibia goli 1-0, goli la Faridi Musa. Lakini michezo mingine katika mwaka 2021 alidraw 2-2 na Guinea, lakini pia akafungwa 2-2 na Zambia kumradi. Ukiangalia hatua za Tanzania kutoka mwaka 2009 ambayo ilikuwa mara ya kwanza, afu kaja mwaka 2021 ambayo ilikuwa mara ya pili, unaweza kusema kwamba hakuna kilichobadilika kwa sababu matokeo ni kama yalikuwa aina ile ile. Japo ukipiga katika hesabu sasa, unaona ile chati inapanda kutoka chini kwenda juu. Kuna kinasaba fulani kinaonyesha shauku kwamba Tanzania atafanya vizuri katika makala ambayo inafanyika nyumbani, kwa sababu chati yake imeonekana kupanda tokea 2009, akaja 2021 pale Cameroon, sasa yuko nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka alama tatu, nne, sasa hivi tunamuuliza akipata alama nne amefeli, tunazitaka alama nyingi zaidi. Alafu kingine ambacho kinasababisha tuwe na imani kwamba alama nyingi zaidi zitapatikana ni kwamba mechi pia zimeongezeka. Unaona kwenye kundi ziko timu tano, kwa hiyo unapata ile picha kwamba haya ni mashindano ya kihistoria kwa Tanzania, licha ya kwamba hapo awali nishakwambia ni mashindano ya kihistoria barani Afrika kwa sababu timu zinakuwa nyingi kwa mara ya kwanza, lakini pia nimekuambia pia pesa zimeongezeka. Kwa hiyo unaona Tanzania ina kila sababu ya kwenda sambamba na historia hii.